Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia imedhamiria kuongeza ushiriki wa wananchi katika kujenga uchumi wa viwanda, kuongeza kipato kwa wananchi na kuleta uwiano mzuri wa kiuchumi kwa kila jamii mijini na vijijini. Lengo hapa ni kuifanya serikali iweze kufikia malengo yaliyojiwekea. Serikali yetu inatekeleza Mpangokazi wa Kuboresha Mazingira ya Biashara na Uwekezaji nchini kwa kufanya mapitio ya sera yetu ya uwekezaji, sheria zinazotuongoza kwenye uwekezaji, lakini pia kanuni kwenye uwekezaji. Haya yote yanakuwezesha wewe na kukuhamasisha wewe kuja kuwekeza Tanzania. Jumla ya sheria 13 zimefanywa marekebisho ili kupunguza au kuondoa kabisa kodi, ada pamoja na tozo ambazo zilikuwa zinawasumbua wafanyabiashara na kuweka misamaha ya ushuru wa forodha pale inapobidi. Serikali yetu imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kuhamasisha uanzishaji wa viwanda vinavyotumia malighafi za ndani, huku tukiwa tunazalisha kwa kiasi kikubwa mazao ya kilimo kupeleka viwandani, mifugo, uvuvi, madini pamoja na maliasili. Jumla kampuni mpya 15 zenye mitaji ya dola za Marekani 215.48 zinajishughulisha na uchakataji wa mazao ya kilimo na madini ambazo tayari zimeshasajiliwa na kupewa leseni.
Sisi Wizara ya Mambo ya Nje kama wenye dhamana ya kusimamia na kuratibu diplomasia ya uchumi tutaendelea kuifanya kazi hii kwa weledi mkubwa, maarifa makubwa na uadilifu mkubwa, tukitimiza ndoto na azma za viongozi wetu wawili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, ambao wanataka biashara na uwekezaji baina ya nchi zetu uongezeke maradufu, na tukio hili la leo ni katika utekelezaji wa ndoto na maelekezo hayo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuifanya kazi hii.